Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Karibu sana katika mwendelezo wa somo letu. Katika siku ya leo tumefika sehemu ya 40 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema damu ya agano la milele. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza hicho kipengele ambacho kitakuwa kikisema damu ya agano la milele. Kwa hiyo niwakaribisheni sana tuweze kujifunza kwa pamoja mambo haya. Wakati tunakwenda kujifunza, basi ni wasiini tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe tabia yako ni upendo. Umetupenda upendo wa ajabu, hata ulikubali kumtoa mwanao wa pekee kwa ajili ya maisha yetu sisi wa dhambi tuliotanga mbali. Tunakushukuru kwa kuwa hata sasa umetuvuta kwa pendo lako. Asante kwa neema yako kuu katika maisha yetu. Wakati huu tunakwenda kujifunza neno lako. Tunaomba kwamba ukapate kutufunulia neno lako kupitia Roho wa mwanao Yesu Kristo, tukapate ufahamu sawasawa na vile unavyohitaji tuweze kufahamu. Tufunulie neno lako, maana pasipo wewe sisi hatuwezi kulifahamu kikamilifu neno lako. Tunapokwenda kujifunza, ninaomba maombi ya pekee kwa ajili ya mfuatiliaji na mtazamaji, mwezeshe kuelewa mambo haya makuu ya ajabu tunapoendelea kujifunza kweli kuu hizi zinazotuongoza kukujua wewe na kumjua mwanao Yesu Kristo. Kwa pamoja nasi ukitufunza, ukituongoza tangu tunapoanza hadi tunapohitimisha, Ibilisi asipate nafasi. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu zangu wapendwa, ninawakaribisheni katika mwendelezo wa somo letu. Somo letu linasema ufunuo wa uungu leo.
Kwa hiyo karibuni sana katika siku ya leo. Tumefika sehemu ya 40 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kikisema damu ya agano la milele. Hichi ndicho kipengele ambacho tunakwenda kujifunza katika siku ya leo. Katika vipindi vilivyotangulia tumeweza kujifunza kwamba limekuwepo agano ambalo linaitwa agano la milele, na agano hilo lilifanywa na wawili, lilifanywa na Mungu pamoja na Kristo, ama kwa lugha nyingine lilifanywa na Baba pamoja na Mwana. Hao ndio waliolifanya hilo agano. Sasa katika hilo agano ambalo linaitwa agano la milele, katika hilo agano ambalo linaitwa agano la milele, tuliona kwamba pia kwa lugha nyingine unaweza ukaliita shauri la amani. Maana ya agano ni makubaliano. Kwa hiyo tunaposema agano la milele, ina maana kwamba ni makubaliano ama mapatano ya milele, na waliofanya hilo agano kama tulivyojifunza katika vipindi vilivyotangulia ni nafsi mbili ndizo zilihusika katika kufanya agano hilo. Hasa tulikuwa tunathibitisha jambo hili kwamba wawili ndio walifanya agano. Fungu la maandiko lililotuongoza katika hitimisho hilo ni kitabu cha Zekaria. Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na mstari wake ni wa 13. Hebu twende pale tena. Kitabu ni cha Zekaria. Kitabu ni cha Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na mstari wake ni wa 13. Basi tusome neno la Mungu linasema, ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba, tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu. Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi. Na shauri la amani litakuwa kati yao wawili, na shauri la amani litakuwa kati yao wawili. Kwa hiyo tulijifunza kwamba shauri la amani, kwa lugha nyingine unaweza ukasema mpango wa ukombozi ama agano la milele, lilifanywa na wawili waliofanya shauri la amani, shauri la kuleta amani kwa jamii ya wanadamu iliyoanguka, ambao walilifanya hilo shauri ni wawili. Kwa hiyo ni wawili ama ni nafsi mbili ndizo ambazo zililifanya shauri la amani. Na tulijifunza kwamba kwa uelewa wa jambo hili utaona kwamba waliohusika kulitengeneza na kulifanya agano la milele ni nafsi mbili, Baba na Mwana. Kwa hiyo si kweli kwa wale wanaosema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Huo tulijifunza si ukweli wa maandiko, si ukweli wa Biblia, wala si ukweli wa roho ya unabii, bali ukweli wa Biblia na ukweli wa roho ya unabii ni kwamba waliolifanya, waliolitekeleza agano la milele, shauri la amani, lilitekelezwa na wawili, na ni Baba na pamoja na Kristo. Na hata tulijifunza katika hichi kitabu cha Zekaria, wakati Kristo alipoachilia hali yake, akatoka katika hali aliyokuwa nayo, akaja akachukua hali ya wanadamu, akawa mwanadamu. Mungu Baba alisema katika neno lake kwamba Kristo ni mwanadamu aliye mwenzake. Hilo tulilisoma katika Zekaria 13 mstari wake ni wa 7. Nisome tena hapo, Zekaria 13 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji na kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Mpige mchungaji na kondoo watatawanyika. Wakati Kristo anakufa msalabani ama anachukuliwa akateswe, wakati huo wanafunzi wake waliweza kukimbia, na Yesu ndiye alikuwa mchungaji na wanafunzi wake ama wafuasi wake ndiyo kondoo. Maandiko yanasema mpige mchungaji na kondoo watatawanyika. Biblia inatuambia hapa katika kitabu hichi cha Zekaria 13 mstari wake wa 7 kwamba upanga uliinuka juu ya yule aliyekuwa mwenzake na Bwana. Kwa hiyo mtu huyu aliyekuwa mwenzake na Bwana. Kwa hiyo Kristo kabla hajaja hapa duniani alikuwa ni mwenzake na Mungu, alikuwa na hali zote na usawa na Mungu. Hilo pia tulilithibitisha katika kitabu cha Wafilipi. Unaweza kwenda hapo Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Maandiko yalituambia tunatakiwa kuwa na nia hiyo hiyo ambayo amekuwa nayo Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa ana namna ya Mungu, na yeye aliona kule kuwa sawa na Mungu kuwa sio kitu cha kushikamana nacho, bali alikuja akafanyika mwanadamu, na hata alipoonekana ana umbo la mwanadamu, neno la Mungu linatuambia kwamba Kristo alijinyenyekeza na akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Kwa hiyo ni kweli Kristo alikuwa ana namna ya Mungu kabla hajaja hapa duniani, na kwa kweli Kristo alikuwa yuko sawa na Mungu, alikuwa yuko sawa na Mungu, na tuliyathibitisha hayo katika Yohana Injili ile moja, Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, kisha unasoma fungu la 14 kwamba neno alifanyika mwili. Huyu neno aliyefanyika mwili, fungu la kwanza hadi la 3, neno la Mungu linatuambia kwamba neno alikuwa pamoja na Mungu na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ni kweli Kristo kabla hajaja hapa duniani alikuwa na hali ya uungu, aliamua kuachana na uungu ili aje autwae ubinadamu, aweze kutukomboa, aweze kutuokoa. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia, ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Na kitabu cha Isaya, Isaya 9 mstari wake ni wa 6, neno la Mungu hapo linasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba ni kwa ajili yetu ndipo Kristo alikubali kuiacha hali aliyokuwa nayo mwanzo, hali ya uungu safi, akaamua kuja hapa duniani ili aweze kutukomboa, na akatwaa asili na hali yetu. Ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Na hata Kristo alipokuja hapa duniani, maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu ni cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linatuambia siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Biblia, neno la Mungu linatuambia kwamba siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu, na hiyo siri ni kwamba Kristo alifanyika mwili. Kwa hiyo Kristo ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kristo ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo Kristo ni Mungu ambaye alikuja akafanyika mwili, na hilo ndilo fumbo la mafumbo yote. Hilo ndilo fumbo la milele. Iliwezekanaje Mungu kuja kufanyika mwanadamu, tena Mungu kuja kufanyika katoto kadogo kalikolala kwenye hori ya ng'ombe, ama mtoto mdogo aliyelala kwenye hori la ng'ombe akiwa hajiwezi? Ni siri kuu ambayo iliweza kushangaza hata malaika. Malaika wenyewe waliweza kushangaa ni kwa namna gani Mungu amefanyika mtoto mchanga. Hili ni jambo la milele, hili ni fumbo la milele. Sehemu hiyo na habari hii tutajifunza milele na milele. Na ndiyo maana malaika yule wa kwanza wa Ufunuo 14:6 alipoonekana anahubiri, alionekana anahubiri, alionekana ana injili ya milele, alionekana ana injili ya milele, injili ambayo tunahitaji kuifungua na injili ambayo tunahitaji kuifundisha, injili ambayo tunahitaji kuielewa. Ni injili ya milele, ni injili ambayo habari zake na mambo yake hayo tutajifunza milele na milele. Sasa tumeona kwamba lilikuwepo agano, agano ambalo linaitwa agano la milele. Hili ni agano lililofanyika kati ya Baba na Mwana. Baba na Mwana waliweza kufanya agano, na agano hilo linaitwa agano la milele. Sasa tunahitaji kwenda kujifunza juu ya habari ya damu ya agano la milele. Sasa andiko litakalotuongoza juu ya mada yetu ni kitabu cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Fungu hili tumelisoma sana, lakini tunahitaji kulielewa na tunahitaji kuelewa hichi kinachosemwa hapa. Mungu atusaidie. Katika kitabu ni cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Maandiko yanasema Mungu wa amani alimleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mchungaji mkuu wa kondoo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuletwa tena kutoka katika wafu kwa damu ya agano la milele, kwamba Kristo alitolewa kutoka katika wafu kwa damu ya agano la milele, kwamba ni kupitia damu ya agano la milele ndipo ambapo mchungaji mkuu wa kondoo alitolewa kutoka katika wafu. Kwa hiyo nini maana ya damu ya agano la milele? Kwanza neno hilo damu ya agano la milele, hapo inatuonyesha kwamba lipo agano ambalo linaitwa agano la milele, na iko damu ama iko damu inayoitwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo hiyo damu ya agano la milele ni nini? Kabla ya hapo, Kwanza niende kuona mjumbe wa Mungu anasema nini kuhusu fungu hili la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Hapa nisome nukuu moja inayotoka katika kitabu cha SDA Bible Commentary gombo la 7. SDA Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wake ni wa 934. Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wake ni wa 934. Hii ina komenti hilo fungu la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Pia unaweza ukaipata katika jarida la Sign of the Times la Juni 12 mwaka 1901. Sign of the Times, yani jarida la alama za nyakati la Juni 12 mwaka 1901. Hapa mjumbe wa Mungu anasema, hebu wale ambao wako chini ya dhambi wakumbuke kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Wokovu wa mwanadamu, yani wokovu wa jamii ya wanadamu, umekuwa ndio lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hili lilikuwepo kutoka katika umilele wote, na hili linaitwa agano la milele. Ni kwa uhakika hakukuwepo na muda ambapo Mungu hakuwepo, na hivyo ni kwa uhakika hakukuwepo na wakati ambapo hakukuwa katika akili ya milele kudhihirishwa. Anasema hakukuwepo na muda ambapo katika akili ya milele rehema kwa ajili ya ubinadamu kudhihirishwa. Kwa hakukuwepo na muda ambapo Mungu hakuwepo, na anasema hakukuwepo na muda ambapo katika akili za milele rehema ama neema ya Mungu ilikuwa na yenyewe ilikuwepo katika kipindi hicho. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hapa mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba wale ambao wako chini ya dhambi wanapaswa kuweza kuwa na matumaini kwamba lipo agano la rehema lilifanywa kwa ajili yao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Agano la rehema lilifanywa, na tulijifunza agano hilo lilifanywa na wawili, Baba pamoja na Mwana. Sasa katika Waibrania hii, Waibrania 13 mstari wake ni wa 20. Hapa neno la Mungu linatuambia kuna damu inaitwa damu ya agano la milele, the blood of everlasting covenant, damu ya agano la milele. Sasa hii damu ya agano la milele ni nini? Na Biblia, neno la Mungu linasema Yesu Kristo aliletwa kutoka katika wafu na Mungu kwa damu ya agano la milele. Sasa damu ya agano la milele ni nini? Kuna damu hapa inaitwa damu ya agano la milele, lakini Biblia inatuambia pia kuna damu ambayo inaitwa damu ya msalaba. Kuna damu hapa ambayo inaitwa damu ya msalaba, na kuna damu pia ambayo inaitwa damu ya agano la milele. Sasa tuweze kuangalia ili tuweze kuona, tuweze kuangalia hapa juu ya habari hii, tuweze kuangalia hapa juu ya damu ya msalaba katika kitabu ni cha Wakolosai, kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 20. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Wakolosai 1 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye Ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Maandiko yanasema kwamba Yesu alivipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba. Kuna damu hapa inaitwa damu ya msalaba. Kwa hiyo kuna damu ya msalaba na kuna damu ya agano la milele. Na hii damu ya msalaba ni damu gani? Ama tunamaanisha nini tukisema damu ya msalaba? Ama maandiko yanamaanisha nini yakisema damu ya msalaba? Naweza ukaenda katika Yohana Injili 19. Yohana Injili 19. Hapo ndipo tutaweza kupata maana ya hapa ndipo tunaweza kupata maana ya damu ya msalaba. Ukisoma katika hichi kitabu ni cha Yohana Injili 19, nitaanza kuanzia mstari wake ni wa 31 mpaka mstari wake ni wa 34. Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari akaenda akamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu yake. Lakini askari mmoja alimchoma ubavuni kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameyashuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Maandiko yanatuambia wakati Yesu anakufa pale msalabani, alikufa pamoja na wahalifu wawili, uhalifu mmoja mkono wa kushoto, mhalifu mwingine mkono wa kulia, na Yesu alikuwa katikati. Basi walipokufa, maandiko yanasema walienda wakawavunja wale wawili miguu, aliyekuwa pembeni na pembeni wakavunjwa miguu. Lakini walipofika kwa Yesu hawakuweza kumvunja, walikuta tayari amekwisha kufa. Na maandiko yanasema askari mmoja aliuchukua mkuki akamchoma ubavuni, na alivyomchoma ubavuni, neno la Mungu linatuambia damu na maji vilimtoka. Baada ya Yesu kuwa amekufa, alipochomwa katika ubavu wake, damu na maji viliweza kumtoka. Kwa hiyo hiyo damu iliyomwagika hapo msalabani baada ya askari kuwa amemchoma katika ubavu wake, damu ilipomwagika, hiyo damu ndiyo inaitwa damu ya msalaba. Lakini damu ya msalaba siyo damu ya agano la milele. Damu ya msalaba siyo damu ya agano la milele. Hapa kuna damu inaitwa damu ya agano la milele. Hapa kuna damu ambayo maandiko yanaiita damu ya agano la milele. Sasa kabla tujaenda kuiona hii damu ya agano la milele ni nini, niweze sema hili. Kwa nini damu ni muhimu katika agano la milele? Kwa sababu lilikuwepo agano la milele. Agano la milele. Kwa nini katika hilo agano la milele kulikuwa na umuhimu iwepo damu kwa ajili ya hilo agano? Kwa nini ilikuwa ni muhimu iwepo damu kwa ajili ya hilo agano, agano la milele ambalo lilifanyika kati ya Baba na Mwana? Ilitakiwa iwepo damu ambayo inaitwa damu ya agano la milele. Kwa nini ilikuwepo hiyo damu ya agano la milele? Ama ilikuwa ni muhimu iwepo hiyo damu ya agano la milele? Kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 22. Waebrania 9 mstari wake ni wa 22. Neno la Mungu linasema, Waebrania 9 mstari wake ni wa 22. Neno la Mungu linasema, Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Maandiko yanasema, na katika Torati, anasema hivi, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hapana ondoleo. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba bila damu kumwagika, bila damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu damu iweze kumwagika ili ondoleo la dhambi liweze kufanyika. Neno la Mungu hapo linatuambia kwamba bila kumwagika damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo bila damu kumwagika hakuna ondoleo. Ndivyo maandiko yanavyotueleza. Pia tunaweza pia tukaangalia katika hichi kitabu cha Waebrania kama tulivyoweza kusoma katika mstari wake ni wa 22 kwamba katika Torati vitu vyote vinasafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hivyo agano la milele ni agano la damu. Kuna damu ya agano la milele. Kwa hiyo agano la milele nalo lilitakiwa liweze kuwa na damu, kwa sababu lile agano la milele ni agano ambalo lilifanyika kwa ajili ya kuweza kuondoa dhambi, kuondoa dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwamba hata ili agano ambalo linaitwa agano la milele liweze kuwa na damu, liweze kuwa na damu, ambayo hii damu iliitwa damu ya agano la milele. Lakini hebu twende katika maandiko. Maandiko yanaposema damu, maana ya damu katika maandiko ni nini? Kuna maana ambayo Mungu alikusudia tuweze kuielewa kuhusu damu. Je, maandiko yanaposema damu huwa pia yanamaanisha nini? Maandiko yanaposema damu huwa yanamaanisha nini? Maandiko yanavyotuambia kuhusu damu huwa yanamaanisha nini? Hebu tuende katika kitabu ni cha Mwanzo 9 mstari wake ni wa 4. Mwanzo 9, maana ya damu kimaandiko. Damu inawakilisha nini? Kitabu ni cha Mwanzo, kitabu ni cha Mwanzo. Mwanzo 9 mstari wake ni wa 4. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Maandiko yanasema nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Kipindi Mungu anamkataza Nuhu, kipindi Mungu anamkataza Nuhu, anamkataza Nuhu juu ya habari ya ulaji, anamwambia kwamba wakati anapokula nyama litakuwepo katazo. Katazo hili ni kwamba hatakiwi kula nyama pamoja na uhai, hatakiwi kula nyama pamoja na uhai. Na Mungu akafanya tafsiri ya kwamba uhai ni damu, hatakiwi kula nyama pamoja na damu, yaani damu ndiyo uhai. Kwa kipindi Mungu anaruhusu ulaji wa nyama baada ya Nuhu kuwa ametoka katika safina, Mungu anamwambia Atakula nyama, lakini hatakiwi kula nyama pamoja na uhai wake, hatakiwi kula nyama pamoja na damu yake, yaani uhai, yaani uhai ambao ni damu. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno la Mungu, tunaposema neno damu pia tunamaanisha neno uhai. Kwa mujibu wa neno la Mungu, tunaposema neno damu pia tunamaanisha neno uhai. Kwa hiyo damu ni uhai ama ni uzima. Tunaweza pia tukayapata hayo katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi 17, tasoma mstari wake ni wa 11 na mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Mambo ya Walawi 17 mstari wake ni wa 11 na wa 14. Mstari wa 11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa nafsi zenu. Mungu anawaambia Waisraeli kwamba uhai wa mwili uko kwenye damu. Mstari wake ni wa 14, anasema maana kuliko uhai wa mnyama na hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya wanyama wa aina yoyote, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika damu yake. Atakayeila awaye yote atakatiliwa mbali. Kwa hiyo Mungu aliwakataza wana wa Israeli kama vile alivyomkataza Nuhu wakati anapokula nyama asile nyama pamoja na damu, yaani asile nyama pamoja na uhai. Kwa hiyo tafsiri ya maandiko ya neno damu, pia neno damu linasimamia uhai, neno damu linasimamia uzima. Mfano, tunaposema kondoo amemwaga damu, tunamaanisha kondoo ametoa uzima. Wakati unapomchinja mnyama na kisha mnyama akatoa damu, akamwaga damu na akafa, wakati tunaposema kondoo amemwaga damu, pia tafsiri ya maandiko ni kwamba kondoo ametoa uzima ama ametoa uhai. Kwa hiyo damu kwa tafsiri nyingine ni uhai. Damu kwa tafsiri nyingine ni uhai. Kwa hiyo kumwaga damu ni kutoa uhai ama kutoa uzima. Kumwaga damu ni kutoa uhai ama kutoa uzima. Sasa tumesoma katika kitabu cha Waebrania. Tumesoma katika kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Ngoja nirudie ili fungu tena, ambapo tunaenda kuona juu ya habari ya hii damu ya agano la milele. Hii damu ya agano la milele ni damu gani? Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba Mungu alimleta Yesu kutoka kwenye wafu, yani alimfufua kwa damu ya agano la milele. Tumeshaliona hilo agano la milele, lakini damu ya agano la milele ni nini? Damu ya agano la milele ni nini? Nisome jambo hili, niseme jambo hili. Wakati agano la milele linafanyika, waliokuwepo na waliolifanya agano la milele ni nafsi mbili, ni Mungu Baba pamoja na mwanaye Yesu Kristo. Na kipindi hicho hilo agano la milele linafanywa, Baba na Mwana wote walikuwa katika hali moja ya uungu tu. Kristo hapo hakuwa mwanadamu, alikuwa na hali ya uungu, Alikuwa na hali ya uungu tu kipindi analifanya hilo agano la milele. Na kipindi agano hilo la milele linafanyika, Kristo alikuwa bado hajafanyika kuwa mwanadamu. Sasa wakati agano hilo linafanyika, maandiko yanatuambia jambo hili. Wakati agano hilo linafanyika, maandiko yanatuambia jambo hili katika kitabu ni cha Waebrania. Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Hapa maandiko yanatuambia kwamba agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti ya yeye ambaye amelifanya. Kwa hiyo lile agano ambalo tunaliita agano la milele pia lilikuwa ni agano la urithi. Kwa hiyo ilihitajika mauti ya huyo ambaye alilifanya hilo agano. Ilihitajika mauti ya huyo aliyelifanya hilo agano. Yule aliyeifanya hilo agano alipaswa kufa, alipaswa kutoa uhai wake, alipaswa kutoa uhai wake. Kwa hiyo wale wawili waliofanya lile agano ni baba na mwana. Baba aliridhia kumwachilia mwana na mwana aliridhia kutoa uhai wake. Mwana aliridhia katika hilo agano kutoa uhai wake. Sasa ule uhai wa mwana ambao pia ulikuwa ni uhai wa baba, ule uhai wa mwana, yani uhai aliokuwa nao Yesu, ambao alikuwa nao Kristo. Hapo alikuwa bado hajaanza kuitwa Yesu, maana hilo jina Yesu limeitwa baada ya kuwa amefika hapa duniani. Yani uhai aliokuwa nao Kristo ndiyo aliuachilia katika hilo agano, na huo uhai ndiyo unaitwa damu ya agano la milele. Kwa uhai wa Kristo aliyokuwa nao wakati analifanya hilo agano, huo uhai ndiyo unaitwa damu ya agano la milele. Katika hilo agano Kristo aliridhia kuwarithisha wale watakaomwamini mali. Unaweza ukayapata hayo katika kitabu ni cha Mithali, Mithali 8. Naweza ukayapata haya katika kitabu ni cha Mithali, Mithali 8. Twende pale rafiki. Naweza ukalipata hili katika kitabu ni cha Mithali 8 mstari wake ni wa 21. Wakati hekima anaongea, ambaye hekima anayesemwa na hii Mithali 8 ni Yesu Kristo. Mstari wa 21 anasema, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuijaza hazina yao. Niwarithishe mali wale niwapendao, tena nipate kuijaza hazina yao. Kwa hiyo Kristo alikusudia kuwarithisha mali wale wanaompenda. Ni lini ambapo agano la urithi lilifanyika? Ni lini ambapo agano la urithi lilifanyika? Agano la urithi ambalo lilifanyika ni agano la milele. Katika hilo agano la milele Kristo alikusudia kuwarithisha mali wale wanaompenda. Ni mali gani ambayo Kristo alikusudia kuwarithisha wale wanaompenda? Ni uzima wake, ni uzima wake. Uzima wa Kristo ndiyo mali ambao aliweza kuikusudia kuwarithisha wale wanaompenda. Kwa hiyo wale wote wanaompenda Kristo alikusudia kuwarithisha uzima wake, kuwarithisha uzima wake. Na Biblia neno la Mungu linatuambia kwamba, Biblia neno la Mungu linatuambia kwamba katika kitabu ni cha Yohana Injili katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11.
Neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye. Kwa hiyo uzima ambao ulikuwa katika mwanaye ndio ambao uliachiliwa katika hilo agano la milele. Kwa hiyo wakati hilo agano la milele linafanyika, ndipo mahali ambapo uzima uliachiliwa, uzima wa milele au kuachiliwa msalabani. Uzima wa milele uliachiliwa katika hilo agano la milele. Kwa hiyo katika hilo agano la milele mwana alikubali kuachilia uzima wa milele, alikubali kuachilia uhai wake, na ule uhai wake ambao alikuwa nao ndio unaitwa damu ya agano la milele. Uhai aliyokuwa nao Kristo wakati alipokuwa analifanya hilo agano la milele, alikubali kuuachilia huko tokea kipindi cha milele. Na huu uzima wa milele hatujapewa leo, huu uzima wa milele hatujapewa leo, wala hakutolewa msalabani. Ngoja nikuonyeshe hapa andiko. Kitabu ni cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Kitabu ni cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema, katika tumaini la uzima wa milele ambaye Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa uzima wa milele uliahidiwa tangu milele, na kimsingi ulitolewa tangu milele. Uzima wa milele Mungu aliweza kuutoa kupitia mwanaye, yani Kristo alikubali kuuachilia uzima wake, alikubali kuuachilia uzima wake tangu milele. Sasa uzima wa Kristo ni nini? Uzima wa Kristo ni Roho wake, ni Roho wake ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio ulikuwa uzima, uzima wa Baba, na lakini pia ndio ulikuwa uzima wa Mwana. Lakini katika kipindi hicho hapo zilikuwepo nafsi mbili. Baba alikuwa na uzima ndani yake na Mwana alikuwa na uzima ndani yake. Sasa Mwana alikubali katika hilo agano kuachilia uzima uliomo ndani yake, na ule uzima ulioachiliwa kutoka ndani ya Mwana, ulioachiliwa kutoka ndani ya Mwana katika hilo agano la milele ni uhai wake ambao ni Roho wake. Uzima huo ndio unaitwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo tunaposema damu ya agano la milele ni Roho Mtakatifu. Hebu tusome kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Waibrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Waibrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ukilisoma fungu hili katika Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version, fungu hili linasema kupitia Roho wa milele, kupitia kutoa Roho wa milele ndipo Kristo alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Kupitia kutoa Roho wa milele ndipo Kristo alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
Kwa hiyo Roho wa milele ndio ulikuwa uzima wa Kristo, na uzima ule aliutoa, alikubali kuutoa tangu hilo agano lilipofanyika. Na tangu hilo agano lilipofanyika, uzima huo ulikuwa umekwisha tolewa, na uzima huo ni Roho wa milele ambaye pia anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo damu ya agano la milele ni Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Roho wa Kristo hakutolewa msalabani, wapendwa. Roho wa Kristo alitolewa tangu hicho kipindi cha agano la milele, na ni Roho wa Kristo ndiye ambaye anatuangazia. Katika kitabu ni cha Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo ndani ya Kristo ndimo kuna uzima, na ule uzima ndio umekuwa nuru ya watu. Kwa hiyo uzima ambao ulikuwemo ndani ya Kristo ndio umekuwa nuru ya watu. Kinachowaangazia watu wapate kuyaelewa mambo ya Mungu ni Roho wa Kristo ambaye ni uzima uliokuwa ndani yake. Uzima wa Kristo ambao ni Roho Mtakatifu hakuutoa msalabani. Uzima huo ulitolewa tangu agano la milele, na uzima huo ndio unaitwa damu ya agano la milele, na uzima huo ndio wale wanaomwamini ama watakaomwamini katika kipindi kinachofuata baada ya hilo agano la milele. Uzima wa Kristo ndio mali ambayo wale wanaomwamini walipaswa kuirithi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anaitwa damu ya agano la milele. Na hata unaporudi katika Waebrania 13 mstari wake wa 20, ambapo anasema kwamba mchungaji mkuu wa kondoo alitolewa katika kaburi, alitolewa katika hali ya wafu kwa damu ya agano la milele. Tafsiri hapo ya kweli ni kwamba Kristo alitolewa kule kutoka kwenye kaburi kupitia Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ambaye Mungu aliweza kumtumia kumtoa mchungaji mkuu wa kondoo kutoka kwenye kaburi, na ndipo Biblia inamuita Roho Mtakatifu ndiye damu ya agano la milele. The Holy Ghost is the blood of everlasting covenant. Roho Mtakatifu ndiye damu ya agano la nini? Agano la milele. Kwa hiyo damu ya agano la milele ni roho wa milele, uzima wa Mungu, uzima wa Mungu, uzima wa Mungu, ama kwa lugha nyingine uhai wa Mungu. Uhai wa Mungu ndio unaitwa damu ya agano la milele. Na maandiko yametuambia tunaposema damu pia tunamaanisha uhai. Kwa hiyo hapa tunaposema neno damu ya agano la milele, damu ya agano la milele ni uzima wa Kristo. Uzima wa Kristo ndio unaitwa damu ya agano la milele. Uzima wa Kristo ndio unaitwa damu ya agano la milele. Sasa Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Tunajifunza habari ya kwamba Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Hebu tusome katika Yohana 1 mstari wake ni wa 29. Twende hapo rafiki tusome. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu katika kitabu ni cha Yohana Injili. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasema, siku ya pili yake akamuona Yesu Anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Maandiko yanatuambia hapa, wakati Yohana anamuona Yesu, Yesu anaenda kwake. Maandiko yanasema Yohana alisema Yesu ni mwana kondoo wa Mungu ambaye ndiye anachukua dhambi ya ulimwengu. Hapa swali ni lini Yesu ameanza kuwa mwana kondoo? Ni lini Yesu ameanza kuwa mwana kondoo wa Mungu? Je, Yesu ni mwana kondoo wa Mungu baada ya kuwa amekuja hapa duniani? Yaani Kristo ni mwana kondoo wa Mungu baada ya kuwa amekuja hapa duniani. Yaani ameanza kuwa mwana kondoo wa Mungu wakati Yohana anamuona anaenda kwake, na Yohana anapaza habari, anapaza sauti kwamba Yesu ni mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Je, ni kipindi hicho ndipo Yesu ameanza kuwa mwana kondoo wa Mungu? Jibu ni hapana. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu hata kabla dunia hii haijaumbwa. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Kristo kabla hajaja kuchukua ubinadamu. Kristo ni mwana kondoo wa Mungu kabla ya dunia yetu kuumbwa. Kristo ni mwana kondoo wa Mungu tangu milele, tangu huko zama za milele. Kristo ni mwana kondoo wa Mungu. Kristo ni mwana kondoo wa Mungu. Hili tunalipata wapi katika maandiko? Kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maandiko yanatuambia Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kwa lugha ya uwazi inayomaanishwa hapo ni kwamba Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Kristo alichinjwa kama mwana kondoo wa Mungu. Swali hapa ni kwamba kondoo ukimchinja anatoa nini? Kondoo ukimchinja anamwaga damu. Na damu ni nini? Damu ni uhai. Kwa lugha rahisi, kondoo ukimchinja anatoa uhai. Na hapa ni kwamba taarifa inayosemwa na fungu hili ni kwamba Yesu, yani Kristo, alitoa uhai wake hata kabla ya dunia hii haijaumbwa. Kristo alitoa uhai wake, uhai ambao Kristo aliutoa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uhai huo ndio unaitwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo damu ya agano la milele ni roho wa Kristo, ni uzima wake uliokuwa ndani yake, ambaye Yohana anasema na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na uzima ule ndio umekuwa nuru inayoangazia watu. Uzima unaoangazia watu ambao pia ndio uzima wa milele. Kristo hakuutoa msalabani. Kristo aliutoa uzima wake tangu kipindi cha agano la milele, bali msalabani ulikuwa ni utimilifu. Msalabani ilikuwa ni utimilifu. Hivyo Kristo ni mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na wengi leo hawaiamini injili hiyo.
Wengi leo hawalikubali jambo hili, japo limeandikwa katika maandiko matakatifu kwa uwazi kwamba Kristo ni mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na ni kweli Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na alipochinjwa alitoa nini? Alitoa damu, alitoa uhai, na huo uhai unaitwa damu ya agano la milele, the blood of everlasting covenant. The blood of everlasting covenant. Hiyo damu ya agano la milele, hiyo ni Roho wa Kristo ndiye anaitwa hivyo, damu ya agano la milele. Unapoona msalabani, ndiyo kweli Yesu maandiko yanaonyesha wakati anapopelekwa msalabani pia alikuwa akipeleka kuchinjwa, yaani alikuwa amepelekwa pia kutoa uhai, lakini uhai ambaye Yesu aliutoa msalabani ni uhai wa kibinadamu. Nabii mjumbe wa Mungu anasema msalabani uungu haukufa, ni ubinadamu ndio uliokufa. Uzima uliotolewa msalabani ni uzima wa kibinadamu, bali uzima uliotolewa katika lile agano ambalo linaitwa agano la milele, uzima huo ni uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu haukutolewa msalabani. Uzima uliokuwa ndani ya Kristo, yani Roho wake Mtakatifu, ulitolewa katika kipindi hicho cha hilo agano la milele. Huko ndiko ambako uzima wa Mungu ulitolewa. Sasa wakati Yesu anapelekwa msalabani, Nabii Isaya anatuambia, Isaya 53 mstari wake ni wa 7. Isaya 53 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Isaya. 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 Tutazame hapo rafiki. Kitabu ni cha Isaya. Isaya 53 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasemaje? Isaya 53 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao akatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Maandiko hapa yanatuambia kwamba alionewa lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake, na kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo. Kwa hiyo Kristo alichinjwa mara ngapi? Kristo alichinjwa mara mbili. Ninaposema Kristo alitoa, kuchinjwa ni kutoa damu. Kristo alitoa damu yake mara ngapi? Kristo alitoa damu yake mara mbili. Alitoa damu yake mbinguni na alitoa damu yake duniani. Damu aliyoitoa duniani ni ya mwanadamu, damu iliyotolewa mbinguni ni ya Mungu. Damu iliyotolewa duniani ni uzima wa kibinadamu, ni uhai wa kibinadamu. Uhai uliotolewa mbinguni ni uzima wa Mungu, ni uhai wa Mungu. Damu iliyotolewa duniani inaitwa damu ya msalaba. Damu iliyomwagika mbinguni ama iliyotolewa mbinguni ndiyo inaitwa damu ya agano la milele, the blood of everlasting covenant, damu ya agano la milele. Hiyo damu ilitolewa tangu mbinguni. Damu hiyo ilitolewa tangu mbinguni. Kwa Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Nisome fungu hili pia. Kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya. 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 Tusome kitabu Kitabu cha Isaya 53:7 tumekwisha soma, ambapo tumeona kwamba wakati Yesu anapelekwa msalabani kwenda kufa alikuwa ni mwana kondoo anayepelekwa machinjoni, lakini hapo ilikuwa ni mara nyingine, ni mara nyingine. Na ndiyo maana kwenye fungu la Waebrania 13:20, wakati anapofufuliwa tena ilikuwa ni mara nyingine. Biblia inatumia neno tena. Ukisoma fungu hilo katika Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version inasema neno again. Mungu alimleta tena kutoka katika wafu. Mungu alimleta tena kutoka katika wafu, mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Sasa tukasome Ufunuo. Tukasome kitabu cha Ufunuo. Tukasome kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 5 tanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 6 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika kitabu ni cha Ufunuo 5 mstari wake wa 6 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na cha wale wenye uhai wanne na katikati ya wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja na kinubi na kina vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, umestahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Maandiko yanasema hapa alionekana kwenye kiti cha enzi mwana kondoo. Huyu mwana wa kondoo alikuwa kana kwamba amechinjwa, na maandiko hapa yanakuja kusema fungu la 9, wakaimba wimbo wakisema, tazama, wakisema umestahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Kwa hiyo alichinjwa. Yesu ndiye mwana kondoo aliyechinjwa. Swali, alichinjwa lini? Ukisema alichinjwa msalabani peke yake, wewe ni muongo, wewe ni mzushi, kwa sababu Biblia inatuambia Yesu ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na hichi ndicho wengi sasa hawakielewi kuhusu habari ya kuchinjwa kwa mwana kondoo. Wengi wanaelewa kwamba Yesu alitoa damu yake na alikufa msalabani. Kabla ya hapo, maandiko yanatuambia kuna mauti iliyofanyika ya Kristo tangu mbinguni, na huko Kristo alichinjwa, na alipochinjwa ndipo ambapo alitoa uzima wa kimungu. Na asingechinjwa huko mbinguni, asingeliweza kuja hapa duniani. Hakuna ambaye angeliweza kumweka Kristo msalabani. Aliweza kuchinjwa tangu huko zama za milele, akauachilia uhai wake ili kuwe na uwezekano wa kuja kufanyika yeye kuwa mwanadamu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Yesu ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Na huo ndio ukweli wa maneno. Sasa niweze kusema hivi navyokwenda kumaliza. Mambo haya wengi leo hawayaelewi, hata wanaoihubiri Injili na wanaohubiri swala la uungu, wengi hapa wamepotoka. Na nikuombe kwa roho ya unyenyekevu, roho ya Bwana wetu Yesu Kristo, ukiwa huyaelewi mambo haya, acha ubishi, acha kujifanya unajua kwamba wewe unaelewa mambo haya. Nenda kamuombe Bwana Yesu aweze kukufunulia vitu hivi na aweze kukufunulia mambo haya, maana somo la mpango wa ukombozi wengi ni wajinga wa somo hili. Ngoja nimalizie na nukuu hizi za mjumbe wa Mungu anavyosema juu ya habari ya mambo haya tunayojifunza. Some nukuu hizi rafiki, nikasome nukuu hizi. Nukuu ya kwanza ninaisoma inatoka Shuhuda ya Nne kwa Kanisa, ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 394, aya yake ni ya kwanza. Shuhuda ya Nne kwa Kanisa, ukurasa wa Kiingereza ni wa 394, aya ya kwanza mwisho, inasema watu wengi ni wajinga, watu wengi ni wajinga zaidi kuhusu mpango wa ukombozi na wanahitaji maelekezo katika mada hii kuliko mada nyingine. Mjumbe wa Mungu hapa anasema watu ni wajinga kuhusu somo la mpango wa ukombozi na wanahitaji maelekezo katika mada hii kuliko mada nyingine, kuliko mada nyingine. Nisome tena hapa, nukuu hii inatoka katika kitabu inatoka katika jarida la Review and Herald, Review and Herald, Review and Herald ya mwezi, Review and Herald, Review and Herald ya mwezi wa 9 tarehe 3 mwaka 1889. Anasema kwamba tunahitaji kuangaziwa kuhusu mpango wa ukombozi. Anasema hakuna mtu mmoja kati ya watu 100 ambao wanaelewa maandiko wao binafsi kuhusu mada hii ambayo ni muhimu kwa sasa na kwa umilele na kwa manufaa ya milele au ustawi wa milele. Adui wa wanadamu na Mungu adui wa wanadamu na Mungu hapendi ama hataki ama hayuko tayari watu wauelewe ukweli huu, maana anajua kwamba wakiuelewa ukweli huu nguvu zake zitavunjwa. Kwa adui wa roho hataki watu waelewe somo la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo wengi ni wajinga. Nabii anasema katika watu 100 anaweza asipatikane hata mtu mmoja ambaye anaielewa Biblia kwa yeye binafsi kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Sasa hicho kilikuwa ni kipindi chake. Leo inakuwaje? Wenda leo katika watu 1000 akawepo mtu mmoja. Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu ni wajinga kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo watu hata wanaposoma Yesu ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, hawataki kuelewa hapo. Nimekutana na watu wengine wakisema, ukisoma hilo andiko, oh, unajua hili andiko hapa tu ni mifano, hii tu ni kielelezo. Unajua wewe ni mjinga kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Na ujinga si ujinga, ni kutokuelewa. Kwa hiyo hauelewi rafiki somo la mpango wa ukombozi, na hivyo litakupa kazi. Waibrania 13 mstari wa 20 kwamba damu ya agano la milele ni nini? Na wewe tafiti maandiko, na wewe muombe Mungu, soma vitabu vya roho ya unabii upate kuelewa. Lakini ninakwambia damu ya agano la milele ni uzima, ni uhai wa Kristo, ni Roho Mtakatifu Anaitwa damu ya agano la milele. Na wengine wanasema tunatakaswa, Yesu nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ngoja nikwambie leo, na tutaleta somo hilo hapo mbele, damu ya Yesu msalabani haitakasi dhambi. Kinachotakasa dhambi ni Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu msalabani haiondoi dhambi. Inayoondoa dhambi ni damu ya agano la milele, ni Roho Mtakatifu anayetutakasa, anayeondoa dhambi, anayetubadilisha ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye anaitwa damu ya agano la milele. Na Roho Mtakatifu ni uhai, ni uzima wa Kristo, na hicho ndicho hata Nabii Ellen G. White anakisema. Tutayaweka hayo mambo vizuri rafiki. Kwa ni kuombe kuwa mnyenyekevu, uendelee kujifunza mambo haya. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na usiache kutoa zaka na sadaka yako na michango yako, ili tuendelee kufundisha ukweli huu kuhusu uungu. Tuendelee kufundisha mambo haya kuhusu mpango wa ukombozi, ambayo watu wengi ni wajinga na shetani hataki watu waweze kujua mambo haya. Maana lengo la sisi kuyajua mambo haya ni sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na kuishi maisha matakatifu kupitia kutakaswa kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo tukitakaswa kwa damu ya agano la milele, tutatoka katika hali ya dhambi. Shetani hataki tuyajue mambo haya. Kwa hiyo usiache kutoa zaka yako na sadaka yako ili tuendelee kujifunza mambo haya. Basi nikusii tupige magoti tuweze kuomba, na Mungu atupe wakati mwingine na wasaa mwingine wa kujifunza mambo haya. Na usiwe mbishi. Wewe kama uelewi bado, piga magoti, msihi Yesu. Ninaamini Yesu ni mwaminifu, atakuelekeza. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Umeweza kuwa pamoja nasi tulipokuwa tukijifunza somo hili. Ninaelewa ni somo ambalo mwovu shetani hapendi watu walijue. Na hata sasa shetani amekasirika anapoona watu wanafundisha injili hii, wanaofundisha neno hili juu ya habari ya damu ya agano la milele, ambaye ni Roho Mtakatifu aliyetolewa na mwanao Yesu Kristo, kwamba kupitia huyo tunaweza kuvunja vifungo vya dhambi na tunaweza kumshinda shetani. Baba, saidia wana wako na binti zako wa kweli wapate kuielewa maneno haya. Endelea Bwana kuwashawishi kupitia damu ya agano la milele, kupitia damu ya agano la milele iliyoweza kumleta mchungaji mkuu wa kondoo kutoka kwa wafu, kupitia damu ya agano la milele. Ninaomba umwezeshe mtazamaji na mfuatiliaji kuelewa mambo haya. Tupe nafasi nyingine ili kujifunza mambo haya. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.